Ninazo nyimbo nne nataka nikueleze, ambazo Biblia imeandika habari zake, zanifurahisha nyimbo hizo nne, sio kwamba ziko peke yake, lakini ni kuu sana.
Wimbo huo wa kwanza ni ule ulioimbwa wakati mbingu na nchi zilipomalizwa kuumbwa.
Jeshi la mbinguni likashangilia, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Wimbo huo wa pili uliimbwa usiku wakati Yesu alipozaliwa hulini mwa ng'ombe. Wachungaji kondeni walistaajabu.
Ajabu, muziki gani huu tunaosikia hivi leo?
Bethlehemu leo amekwisha zaliwa, ambaye ndiye tumaini la ulimwengu wote.
Atakayechukua dhambi ya ulimwengu, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Wimbo huo wa tatu kaaibishwa mwovu alipolinda kaburi ili Yesu asifufuke. Tetemeko ajabu, shetani akaogopa.
Ogopa, wimbo ukapigwa, sasa Yesu hayumo tena kaburini.
Alipolikanyaga lango lile la mbingu, sauti za shangwe na mvumo zikatawala mbingu.
lango la mbingu, Yesu Mwokozi, Mauti imeshindwa, haina tena nguvu, lakini mimi sikuwepo wimbo huo ulipoimbwa.
Sasa sikia
Wimbo huo wa nne mzuri mtamu, ambao sikio la mwanadamu halijasikia. Hosana, hosana, jina lake ni kuu.
Hosana, Ni kuu, utukufu una yeye mwana kondoo, Bwana Yesu.
Nina habari njema, wimbo wa nne itakuwa ni nafasi yangu na mimi kuimba.
Ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo ambao hata malaika watabaki ni shanga.
Njema. Wimbo Wimbo, ha, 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 ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu.
Nina habari njema, nitauimba wimbo ambao hata malaika watabaki ni shanga.
Njema. Wimbo Wimbo, ha, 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 ni wimbo wake Musa na huyo mwana kondoo, nitauimba kwenye zile barabara za dhahabu, dhahabu, nitauimba kwenye